Anagonga virus alafu anaingia ndani, alafu anaanza kula cells.
Mm. Mm.
Sawa, akishamaliza kula cells, kinga zinashuka, magonjwa nyemelezi yanapanda, yanamfanya mgonjwa kuwa hali mbaya.
Mm.
Ndio inakuja sasa dawa ambayo inasaidia ili kinga ziendelee kuzalika, sawa, ili mgonjwa awe vizuri.
Mhm. Mm.
Nafikiri ndio mtazamo wako.
Yaani ina ngafu inawafanya wale wadudu tena wasiendelee kuharibu zile seli nyingine mwilini.
Sawa, huu ndio mtazamo wako. Mtazamo wangu mimi ni hivi wa vielelezo.
Mm.
Nafikiri hutobisha kama wanaokula ARV kuna wakati mwingine wanaota maziwa, hutobisha hilo.
Sasa effect za dawa hizo hapo, useme dawa zozote zina effect.
Sawa, tuende taratibu, mbona tunazungumzia ARV.
Ah, tena ujiandae. Mm. Mm.
Sawa, hautobisha kama mtu anaweza akapata tatizo la figo,
Mhm.
hautobisha mtu anaweza akapata tatizo la moyo, hautobisha mtu anaweza akapata tatizo la kansa.
Mhm. Mhm.
Madhara yake ni makubwa kuliko msaada. Hilo la kwanza, sawa.
Mhm.
Lakini la pili, kwa nini tusimwondolee mgonjwa kadhia ya kumeza dawa kila siku na akabaki yuko sawa na akaendelea na maisha yake? Sawa. Ndio maana mimi nimethibitisha, sawa, nimefanya vipimo vyote vya mgonjwa kwa gharama zangu, nimecheki ini, nimecheki figo, vyote vya serikali, wala tukwenda private.
Private. Mm.
Sawa, tumemkabidhi, tumesema kwa nini mgonjwa asiwe na choice, achague kula dawa hii au kula dawa hii. Lakini dawa hii ambayo mnaita ARV ina madhara 1, 2, 3, 4. Hii haina madhara 1, 2, 3, 4. Kwa nini asichague? Kitu gani aone yeye kinamfaa kutumia? Sasa zinakuja lugha ambazo mimi na nyie tunapishana.
Mm.
Kwa mfano, nimekupa mtu wa kwanza kuniambia tuna mashine. Mimi sikupinga, ni jambo zuri. Sawa, nithibitishie ili na mimi nijifunze kutokana na hiyo mashine, au tumwambie mgonjwa mwenzetu kuna mashine hii, nenda kapime, kama tunavyomwambia kapime viral load. Si ipo, si ndio maana tunamuelekeza. Ingekuwa haipo tunamuelekezaje?
Na mimi nakuswalika hapo, niulize swali. Wewe unasema dawa zako zina kazi ya kukinga nani, kuongeza immunity. Sana sana ndio kazi yake kubwa. Sasa
Na nimetengeneza 4A5, hiyo ni 4A9. 4A5 itikadi yangu mimi, na inasapotiwa na mashine ya viral load. Itikadi yangu mimi, damu ikisha kopi, sawa, ile sasa inazalika, na ndio maana ikaitwa kopi. Ile mashine ya viral load haijasema virus, wameweka tu ile nuna pale, ile lugha ya copy ni virus test sio na nini, lakini ni copy. Damu imekopi utaratibu ambao sio ule utaratibu, unahesabika
Mm.
10,000, 5,000, 2,000, 800,000 kadhalika. Sasa nini CD4 zikishaongezeka, unapotumia 4A5 unaivua ile kopi, sawa, ndio damu haionyeshi kuwa ni positive, kwa sababu umeondoa hichi kipimo. Vipimo vyote vya HIV viko kama hivi, unaona? Yeah, Sara, lakini ngoja nikuonyeshe. Ya mnaelekezwa na wazungu na kutuambia si watu wenye akili timamu maana.
Mm.